Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema serikali inakamilisha mikataba 7 ya ununuzi wa dawa kutoka viwandani moja kwa moja ili kukabiliana na upungufu wa dawa kwenye hospitali na vituo vya afya nchini.
Waziri Ummy ametoa taarifa hiyo mjini Iringa mara baada ya kutembelea hospitali ya rufaa ya mkoa huo na kuzungumza na ndugu wa wagonjwa waliotoa kilio cha uhaba wa dawa, msongamano wa wagonjwa na huduma za maabara. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Ziara ya kushtukiza ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ambaye akashuhudia msongamano wa wagonjwa katika wodi ya wazazi na kulazimika kulala wawili kwenye kitanda kimoja na kuahidi kuongeza vitanda 20 na magodoro yake.
Kweli tatizo tu la vitanda,
Vitanda. Kwa tatizo kubwa ni vitanda.
Waziri pia ametembelea wodi ya watoto na kuarifiwa tatizo la upungufu wa watumishi linalosababisha madaktari kuzidiwa na kushindwa kutoa huduma bora iliyokusudiwa.
Changamoto ni kwamba ni labda upungufu wa wafanyakazi, hiyo ni shida kubwa. Kama unakuta tunaleta mpaka watoto 65, tuna watoto labda tuna madaktari watatu, kwa hiyo mmoja kama yuko likizo au ana dharura, kwa hiyo anabakia mmoja kama siku ya leo.
Alipotoka nje ndipo akakutana na ndugu hawa wagonjwa na kusikiliza kero zao.
Vidonda ni wengi. Sasa tulikuwa tunaomba kama mngeboresha upande wa watoto, maana wanachanganyikana watoto na watu wazima.
Ni vipimo vya maabara. Inaonekana maabara yetu hapa haifanyi kazi. Kwa maana hiyo tunachokifanya hapa, twende tukapima Aga Khan, turudishe vipimo.
Kwa mujibu wa Waziri Ummy Mwalimu, suala la upungufu wa dawa bado linafuatiliwa kwa karibu, ikiwemo kuziba mianya ya udanganyifu wa usambazaji wa dawa hizo.
Kati ya jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Magufuli amelifanya mwaka mmoja wake wa uongozi ni kuongeza bajeti ya dawa. Yaani hilo ndio jambo kubwa. Zimetoka bilioni 31 mpaka bilioni 251. Kuna ujanja ujanja pia unafanyika. Badala ya kuandikiwa zile dawa ambazo zipo kwenye store zinaandikwa za maduka yao. Tunajua. Lakini la pili, lazima liwepo duka la dawa hapa kusudi tusiende kuwanufaisha kule.
Waziri amewashukuru wadau waliojitolea kujenga wodi za watoto Njiti, kampuni ya Asasi na ile ya watoto wengine iliyojengwa kwa msaada wa serikali ya Italia kupitia hospitali ya Vicenza nchini Italia, kwa kuwa wamesaidia serikali kuboresha sekta ya afya. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.